Yesu, kama kuna mahali pa kuzama, wewe hutazama kwa sababu Yesu yupo. Kama kuna moto wa kukuteketeza, hutateketea kwa sababu Yesu yupo hapo. Hey. Kama kuna vita ya kukupiga, Yesu yuko pale kama msaada wa karibu kukulinda, kukuokoa, kukupigania, kukusaidia, kukuinua tena. Kama wakati wa kukosa faraja, yuko Yesu wa kukufariji. Kama kuna wakati wa kutiwa nguvu, wakati wa kuchoka, Jesus is there, Yesu yuko pale wa kusema simama mwanangu. Yesu yuko pale. Wanadamu wanakufa, wanadamu wanachoka, wanadamu wanabadilika kesho, wanadamu hawaendi mwendo mrefu, lakini yuko Yesu mmoja ambaye alipigwa, alizikwa, siku ya tatu akafufuka tena. Alifufuka kwa ubabe. Heri ya bashara basekete. Alipofufuka akasema, hapana, haitoshi nifufuke nirudi duniani. Cha kwanza alienda kuzimu. Kule kuzimu shetani alipata habari, aliingia kule kama mtu mwenye mamlaka. Biblia inasema akahubiri kule kuzimu, na yule shetani hawezi kujitegemea mwenyewe. Alipoingia kule kuzimu, huyu Bwana wa mabwana, bila shaka angemwambia, anamwambia shetani, nimekuja. Haleluya, haleluya. Shetani labda alianza kutetemeka, anajichekesha kwa kicheko cha aibu, kwa sababu mwenye ameingia, falme ameingia. Bila shaka Yesu kwa mikogo, Biblia inasema alimwambia, nipe hizo funguo za uzima na mauti, nipe, nipe, nipe. Labda shetani, nasema labda haijaandikwa, unajua, nafikiria Yesu tu alipoingia pale shetani alianguka, kila kitu kilianguka, mamlaka imeshaingia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Shetani akasalimu amri, wale ambao aliwashikilia shetani. Haleluya, Yesu ameenda kuwahubiria. Aliamliwa shetani kuachia, atake asitake. Wale waliobaki na shetani ni wale walioamua wao wenyewe. Ninasema mtu wa Mungu, kama umeamua kumfuata Yesu, wewe utakuwa salama, maana yeye ndiye Bwana wa mabwana, mweza wa yote, mwenye mamlaka yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaambiwa siku hiyo makaburi yaliachia watu, wakatoka mjini wakizagaa zagaa, wakawepo kila mahali. Walioachiwa maana walilala isivyostahili, shetani aliwashikilia isivyostahili. Sasa Yesu aliingia pale kama mbabe na mwenye mamlaka yote, shetani akawaachia. Sasa anawaweka kwa utaratibu wake. Yesu akiwa ndio katikati ya maisha yako, ndiye mwenyekiti wa maisha yako, kama ndio rais wa maisha yako, sijui nisemeje, kama ndio sijui nani, Jesus in centered. Nafikiri ninaeleweka wanaojua hicho Kinyakyusa. Haleluya! Unaposema Jesus in centered, maana yake yeye ndiye katikati na kiini cha mambo yako yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa yule mama walipomwambia, ambaye aliweka tumaini kwa mtu, hakuweka tumaini kwa Yesu. Na Biblia inasema wazi, amelaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na amemfanya kuwa kinga. Lakini tena katika Zaburi anasema amebarikiwa mtu yule ambaye Anamtegemea Mungu na amemfanya kuwa kinga, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha nini, ambao hautapukutisha hata wakati wa kiangazi au wakati wa hari. Unajua wakati wa hari ni wakati gani? Ni wakati ule unapopata jaribu, ni wakati ule ambapo unasema oh, sasa Mungu yuko wapi? Ule wakati mtu wa Mungu anabaki na neema. Jaribu linapopita unabaki na neema. Yusufu alipokuwa anapita alikuwa bado ni Yusufu na Mungu alikuwa bado ni Mungu wake. Yusufu alipokuwa mtumwani alikuwa bado ni Yusufu na alikuwa na Mungu wake. Alipokuwa anatupwa na ndugu zake shimoni, anatupwa, alikuwa bado ni Yusufu na Mungu alikuwepo pale shimoni. Wakati wa hali, mtu anayemtegemea Mungu hapukutishi, haharibikiwi, hachanganyikiwi, anakuwa bado analo tumaini. Watu ndio watasema sasa akome, lakini mtu aliye na Mungu anabaki kuona Mungu. Mungu ni wa milele, Mungu ni Bwana, Mungu yelebosharabasaterelebosa yango shapa terebosa katae. Mungu yeah. God, omnipresence God, omnipotent. Mungu mwenye nguvu, Mungu wa mahali pote, unchangeable God, Mungu asiyebadilika, hawi rangi nyingine jana, hawi rangi nyingine leo wala kesho, anabaki yule jana, leo na hata milele. Haleluya! Oh, haleluya, haleluya! Yeye Mungu anabaki yule yule hata wakati wote. Mungu hawezi kumwacha mtu. Yusufu alipokuwa gerezani alikuwa bado, na Biblia inasema alikuwa bado na Mungu wake. Na Yusufu kuwa gerezani kwake bado aliendelea kusense ule uwepo, aliendelea kuona bado ule uwepo wa Mungu uko katikati yake. Lakini ulipofika wakati wa Yusufu kuwa waziri mkuu pale Misri, bado Mungu aliendelea kuwa pamoja naye. Haleluya! Mungu habadiliki, Mungu habadiliki. Ndio maana ninakwambia wewe mtu wa Mungu, Yesu alipoingia nyumbani kwa Simon kuna vitu vilibadilika. Alipoingia kwenye mji wa Kapernaumu kuna vitu vilibadilika. Akiingia ndani ya maisha yako kuna vitu vitabadilika. Utakapomtegemea Yesu kwa 100% kuna vitu vitabadilika tu. Kuna vitu vitabadilika wewe katika jina la Yesu. Usiamini au usiamini, hebu amini Yesu abaki maishani mwako. Yeye rapa ya kura. Yule mwanamke ninawaambia aliweka tumaini kwa mtu. Sasa kilichompata mwishoni, unafahamu? Hao wasio wastaarabu kuleta taarifa, walipomletea taarifa, mama wa Mbeya ni roho mbaya, aleta taarifa. Yule mama alipata nzima nzima, ikachanganya akili yake. Sasa Mnyakyusa akaanza kusema hey, ma akafua kwa Mnyakyusa. Sasa akafu mwana. Wanakuja kumsisitizia Wambea na waita na wengine, sasa mpilike kuna anasema eti akafa, hajafa mtoto wake. Wanakuja waliokuwa wanasema tutaona, sijui ndio waliroga sijui, lakini hayo mambo mengine. Walipofika pale wakawa na leteni mikeka, amekufa mtoto wako, amekufa. Yule mama aliyekuwa na fariji wenzie akasemaje? We Mungu, kwani upo? Wewe ulikuwa unawaambia wenzio Mungu yupo,